Tuambia kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kunaweza kupelekea kupoteza kwa mchezo, na kuwataja wachezaji baadhi kama Khalid Aucho, Daktari Atula Kwasi, sababu yake pia imewaathiri kwa kiwango kikubwa, lakini inawezekana wewe kwa maoni yako, inawezekana tension ya mchezo dhidi ya Mamelodi inaweza kuwa ndo sababu yenyewe kupoteza mchezo wa leo.
Hapana, it's a football. Sidhani kama mchezo wa Mamelodi umetuasiri kwa sababu kwenye football hauwezi ukawa unauwaza mchezo ambao utakuja baadaye ukaacha huu wa leo ambao una pointi muhimu za kuelekea ubingwa. Mechi ya Mamelodi ni mechi ambayo unaenda kucheza robo finali, hujui hatima yako kama utaenda nusu au la. Lakini mechi ya Azam FC ina maana ni mechi ambayo ukishinda unakuwa umejihakikishia vizuri kuchukua ubingwa, ukiangusha alama ni kama ulikuwa umeuweka ubingwa mashakani. Kwa nadhani ni approach tu ya mwalimu wa Azam, pia lazima tuwapongeze, wamewin mipira kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Ni kama walituingiza chaka kwenye eneo la kiungo, walitawala sana kwenye kiungo, na tulidhani ile miss ya James Akaminko inaweza ikawa ni potential kwetu, lakini baadaye walikuja wakastipulate lile eneo wakaweza kuwazidi viungo wa Yanga Afrika. Ni kama kipindi cha kwanza Babu Kaju alikuwa mtumwa wa kutafuta mipira ya Azam ilipo, na baadaye Pacome akaja akaumia kama ninavyokuambia ya Okwasi, Kibabage pia hakuwa vizuri sana kiwanjani, Aziz Ki pia naye hakuwa kwenye siku yake yenye mood, kwa sababu ni mchezaji ambaye tunajua hata siku timu ikiwa vibaya miguu yake inaipa timu alama. Kwa hiyo ni kama leo tulikuwa tumeamka vibaya kuanzia kwenye bahati kiuchezaji, tumeangusha alama. It's a football, sometimes unaweza ukawa na timu nzuri na bado ukaweza kuangusha. Unaweza ukasema Aucho hakuwepo, that's why tumeangusha alama. Sometimes Aucho angekuwepo na alama tungeweza kuziangusha. Kwa hiyo nadhani hii ya leo imeisha, tufikirie mechi nyingine zinazokuja. Kuna mechi karibu 10 za ligi zimebaki, tukizishinda tunaweza kujiweka sehemu nzuri na kutetea ubingwa wetu.
Faisal Salum Abdallah Toto, kijana wenu huyo kafunga leo bao dhidi yenu na akaomba msamaha. Hii kwenu nyinyi mashabiki wa Yanga mmemsamehe au bado mmeendelea kukaa na kinyongo dhidi yake?
Unajua muungwana uchutama, kama yeye mwenyewe ameamua kutuomba msamaha na ameipa timu yake pointi 3 kwa kufunga bao lile. Unaelewa kwa sababu kwenye football mambo yanatokea. Moves za wachezaji zipo duniani kote. Kuna muda unamuona mchezaji yuko timu A, kuna muda unamuona timu B, timu B anarudi timu A. Kwa hiyo kwa Faisal tulishalimaliza muda mrefu, tulishamwacha kijana enjoy maisha yake ya soka, aendelee kucheza mpira kwa kurelax. Ndio unaona anazidi kufunga. Leo ameandikisha la 13, amemfikia ki. Mambo mengi yanatokea kwenye mpira. Fei ndo huyo anashine. Pengine unapodhani ya shine ndo anatokea anashine. Kwa nadhani anahitaji pongezi, ameipa timu yake alama 3. Hivyo tu ndugu yangu.
Mchezo ujao Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa leo dhidi ya Azam umeonekana kuna changamoto kidogo, especially kwenye kuwini mipira. Azam wameonekana wanafanikiwa sana kwenye kuwin duels ama mipira ya ground pamoja na aerial. Sasa ni kitu gani ambacho kifanyike kwa mwalimu Miguel Gamondi kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao ni timu ambayo ni bora kabisa kwenye kuwania mipira, kwenye kucheza mpira na kuweza kutumia nafasi ambazo wanakuwa wakizipata?
Approach zinatofautiana. Sidhani kama approach ya kuelekea game ya Azam inaweza ikafanana na approach kuelekea game ya Mamelodi. Ni game ambayo wachezaji wanajua ina umuhimu mkubwa sana. Timu inataka kwenda hatua ya nusu finali. Mamelodi tunaiheshimu kwa daraja lake. Kwa nadhani hata approach ya mwalimu kuelekea Mamelodi ni tofauti kabisa na hii ya Azam FC. Kwa nadhani as long as siku bado zipo, wachezaji ambao wako majeruhi kina Aucho watarecover, wachezaji wataendelea kwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kutoa jasho jingi kwa ajili ya mechi hiyo. Tusubiri tuone nini kimeandaliwa kwenye timu. Lakini huwezi ukachukua matokeo ya leo na mpira wa leo wa Yanga ukasema ndo mpira utaenda kuwacheza dhidi ya Mamelodi. Kwa hiyo nadhani tusubiri tuone nini kinaandaliwa, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama approach hii tunaweza kucheza nao dhidi ya Mamelodi. Mamelodi tutakuja na approach nyingine kabisa, wachezaji wakiwa wametoka kurecover, wengine kina Aucho, kina Pacome, mtu kama Mauya hayupo kwenye kikosi muda mrefu anaweza akaja. Kwa hiyo nadhani approach itakuwa nyingine tofauti na hii ya leo imeisha. Kuna namna tu inatokea wachezaji miili inakataa. Yule Azizi leo kila akijaribu kupiga unaona miguu inakataa, na sidhani kama siku zote ataamka hivyo. Kwa hiyo mechi ya Mamelodi lolote linaweza likatokea, ni timu kubwa, ni dude kubwa sana barani Afrika, ni giant, ametoka kushinda ubingwa wa African Football League. Kikubwa tusubiri tuone nini kitatokea.
Mamelodi ni timu kubwa ila hamuwaogopi, mtawaheshimu.
Yes, kwa sababu watakuja 11 kiwanjani na sisi tutakuwa wachezaji 11 kiwanjani. Lolote linaweza likatokea. Kama Ivory Coast ameweza kuwa bingwa AFCON, hata Yanga tunaweza tukamfunga Mamelodi ndugu yangu. Ni kuweka imani, kuamini, mambo yanatokea. Sio kwamba Mamelodi hafungiki. Timu kibao pale kwenye ligi kuu ya South Africa amemfunga Mamelodi.
CR Belouizdad tuliomnywa chuma 4 hapa amesha kumfunga chuma 2 Mamelodi. Kwa hiyo kumfunga Mamelodi ni jambo ambalo lawezekana kama mtashambulia kitimu zaidi na mtazuia kitimu zaidi, unapowaheshimu zaidi, hata ukiweza kuwa block kuanzia chini, ni timu ambayo haifurukuti. Kwa hiyo nadhani kama Mwalimu Gamondi atajua kucheza kwa objective zaidi kuliko kuutawala mpira kwenye mchezo wa Mamelodi, chochote kinaweza kikatokea.
Kupoteza mchezo wa leo, nikurudisha kwenye mchezo wa leo. Kupoteza mchezo wa leo dhidi ya klabu ya Azam FC inaweza ikatengeneza pressure katika michezo ijao ya Dar es Salaam Young African katika kutetea ubingwa wao na kutoa wigo kwa watani zenu klabu ya Simba kuweza kufikiria kwamba wanaweza kurudi sasa kwenye mbio za ubingwa.
Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, ina viongozi wakubwa, ina mashabiki pia sisi wakubwa. Kwa hiyo nadhani ni mechi ya leo tu imetokea kwenye football, unafungwa, unaenda kujiandaa na mchezo unaokuja. Sidhani kufungwa na Azam inaweza ikaathiri kwamba tukaenda kupoteza mchezo mwingine unaofuata wa ligi kuu. Hapana, kwa sababu tuna timu nzuri, ili limetokea. Pia Azam ni timu nzuri. Azam ni miongoni mwa timu ambayo anaweza kaifunga Simba, anafunga Yanga kama alivyokuwa ameifunga leo. Kwa hiyo tegemea lolote kutokea. Azam tunaheshimu ubora wao na wametufunga kwa quality, hawajabahatisha wala niko nadhani kikubwa tusubiri kuangalia mechi zinazokuja. Sidhani hizi timu zilizobaki kama zinaweza zikawa na ujazo mkubwa kama Azam. Bahati mbaya tena zitakuja kucheza na Yanga Afrika yenye Khalid Aucho, Pacome atakuwa yuko vizuri, amemaliza kuuguza injury zake alizokuwa amezipata leo. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao tumeangusha alama, lakini hauathiri michezo mingine inayokuja kwenye ligi kuu ya NBC.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Young African ambao leo wameonekana kama wamefyum ama wamepata hasira baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC ambao wamekuwa kama wateja wenu wa muda mrefu, lakini leo wameweza kuvunja uteja. Unawaambia nini mashabiki hao?
Ni mashabiki ambao itakuwa hawana shukrani. Yanga ni karibu tumeenda michezo mpaka 10 tumeshinda. Sasa timu ya mpira wa miguu haishindi tu. Naarifiwa naambiwa Liverpool wamefungwa na Manchester tunayoiona mbovu. Kwa hiyo nadhani kuna namna tu kwenye mpira tu itatokea moment utafungwa. Yaani wewe ni nani, ni timu gani? Mamelodi hao unaoongelea wanafungwa kwenye ligi kuu ya South Africa. Ahly unaowaona na ujiant wao wanafungwa, Man City wanafungwa ligi kuu ya England. Kwa hiyo nadhani kwenye timu ya mpira wa miguu ukiwa kama shabiki unatakiwa ujiandae kufungwa, kudraw au kushinda. Yaani Yanga ni kina nani tushinde kila siku tusipoteze mchezo. Kwa hiyo ukiona wewe unapoteza mchezo na bado hautoki kwenye mfumo kama shabiki, ujue ndo shabiki umekomaa na unaangalia mechi inayokuja. Yaani wewe, yani sio tu Azam, kuna timu nyingine inaweza ikaja ikatufunga. Kwa hiyo usipojiandaa kufungwa, ikitokea umefungwa ndo utaanza kutukana, kuzimia, pressure zinakuja hizo nyingine. Kwa hiyo mimi nadhani naheshimu ubora wa Azam, tumefungwa na timu bora kiwanjani.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.